Ufungue pamoja nami katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume.
Acts chapter 1, let's read verses 4 and 5. And media guys might not say John, that was a typo. It should be Acts.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 4.
And being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, "Ye have heard from me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now."
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
I am still on our theme for the year, which is divine connection.
Bado nipo katika neno letu kwa mwaka huu ambalo ni muunganiko wa kimungu.
And this sermon is a continuation of that, but with a focus on one very important area.
Na neno la siku ya leo ni mwendelezo wa maneno hayo, lakini leo tutakuwa tumejikita katika eneo moja la muhimu.
I want us to begin looking at the Holy Spirit as he relates with divine connection.
Nataka tuanze kumtazama Roho Mtakatifu tunavyoangalia swala hili la muunganiko wa kimungu.
What is the role of the Holy Spirit in our being connected to God?
Je, ni ipi kazi ya Roho Mtakatifu kwa sisi kuunganishwa na Mungu?
At the core of divine connection is union with Christ.
Kiini cha muunganiko na wa kimungu
Union with Christ.
ni umoja ama ushirika pamoja na Kristo.
The Bible says in 1 Corinthians chapter 6 verse 17, he who is joined to the Lord is one spirit with him.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 6:17 ya kwamba yeye aliyeungamanishwa pamoja na Bwana
Roho moja pamoja naye.
ni roho moja pamoja naye.
So it is the Holy Spirit who unites us with Christ.
Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ambaye anatuunganisha sisi pamoja na Kristo.
And that union with Christ is what keeps us connected to God.
Na ule muunganiko wetu sisi pamoja na Kristo ndio unaotufanya sisi tuendelee kuwa na ushirika na Mungu.
So the Holy Spirit is the living bond of connection between God and man.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo kiungo aliyepo kati ya Mungu na mwanadamu.
And even among believers themselves, it is the Holy Spirit that connects us.
Na hata kwa waumini sisi kwa sisi ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuunganisha pamoja.
Later in this series, we'll begin to look at our being connected to one another in Christ.
Tunapoendelea na mfululizo wa masomo haya tutakuja kuona jinsi ambavyo sisi kwa sisi tulivyoungamanishwa pamoja na Kristo.
But today I'm making a very strong argument that it is the Holy Spirit who makes that connection possible.
Lakini siku ya leo napenda nilete jambo hili la msingi sana ya kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye anawezesha huo muunganiko wa sisi pamoja na Mungu.
But we have a problem in the church today.
Lakini siku za leo kwenye kanisa tunalo tatizo.
And let's be honest and just tell it like it is.
Na tuwe wawazi tulitamke kwa jinsi ambavyo lilivyo.
We have many believers in the church today who are not filled with the Holy Spirit. They are not baptized in the Holy Spirit.
Tuna waumini wengi siku za leo kanisani ambao hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
So today I'm not even going to talk about how the Holy Spirit connects us with God.
Kwa hiyo siku ya leo hatutaenda kutazama ni kwa namna gani Roho Mtakatifu anatuunganisha pamoja na Mungu.
I'm going to talk about Baptism in the Holy Spirit.
Lakini nitakwenda kuzungumza habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And if you are here this morning,
Na kama uko hapa asubuhi ya leo,
you believe in Jesus Christ as your Lord and Savior,
unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi,
but you have never been filled with the Holy Spirit, you are not baptized in the Spirit,
lakini bado haujabatizwa kwa Roho Mtakatifu,
I want to tell you this,
naomba nikwambie jambo hili,
and please get it.
na tafadhali naomba ulielewe.
Baptism in the Holy Spirit is the Father's promise to you.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwako.
Jamani, ni ahadi ya Baba.
It is a promise of the Father.
Kama Baba wa mbinguni ni baba yako,
If our Heavenly Father is your Father,
He has promised you the Holy Spirit.
yeye amekuahidi wewe Roho Mtakatifu.
And a promise is for receiving.
Na ahadi yafaa unapoipokea.
So you must receive it.
Kwa hiyo ni lazima uipokee hiyo ahadi.
So I don't even think I'm going to preach much today.
Kwa hiyo
Today we are going to pray for baptism in the Holy Spirit.
leo sitakuwa na mahubiri marefu, lakini leo tutaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
And I want to assure you one thing.
Nataka nikuhakikishie jambo moja.
Our Heavenly Father is faithful.
Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu mno.
When He promises, He fulfills His promise.
Anapoahidi yeye hutimiza ahadi yake.
When He says you will be baptized in the Holy Spirit, you will be baptized in the Holy Spirit.
Anaposema utabatizwa kwa Roho Mtakatifu, ni kweli utabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
So please, this morning, desire to be baptized in the Holy Spirit.
Kwa hiyo asubuhi ya leo iwe ni shauku ya moyo wako kujazwa na Roho Mtakatifu.
For only when we are baptized in the Holy Spirit.
Maana ni pale tu tunapokuwa tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Number one,
Jambo la kwanza,
we will have divine empowerment for victorious Christian living.
tunakuwa na ule uwezesho wa kimungu kuishi maisha ya ushindi.
I will say that again.
Na nitalisema hilo kwa mara nyingine.
We receive divine empowerment for victorious Christian living.
Tunapokea uwezesho wa kimungu kuishi maisha yenye ushindi.
Number two, we receive divine empowerment for service.
Jambo la pili, tunapokea uwezesho wa kimungu wa kutumika.
Number three, we receive divine empowerment for witness.
Jambo la tatu, tunapokea uwezesho wa kimungu kushuhudia.
Jamani, as a church,
Sisi kama kanisa
currently, we are not doing so very well in the area of witness.
hatufanyi vizuri sana katika eneo hili la kushuhudia.
Today, we try to bring unbelievers to Christ through church programs.
Siku za leo tunajaribu kuwavuta wale wasioamini kuja kanisani kwa kupitia zile program zetu za kanisani.
Ain't nothing bad with that. That's okay.
Inaweza lisiwe jambo baya, ni jambo zuri.
But the more I read the Bible, the more I understand that witness was supposed to be by our personal lives, we believers.
Lakini ninapozidi kusoma Biblia naona kwamba kushuhudia ilipaswa kuwa
Yaani kuleta watu kwa Yesu, tunapaswa sisi kila mmoja amlete mtu kwa Yesu, kwa sababu Jesus said you will receive power from on high when the Spirit comes upon you, and you will be my witnesses.
kwa maana Yesu alisema ya kwamba nanyi mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu.
To be a witness is to be able to tell a person who doesn't know Jesus about Jesus and lead that person to Jesus.
Kuwa shahidi ni kumwambia mtu asiyemjua Kristo ili aweze kuyatoa maisha yake na kumfuata Kristo.
Hatuwezi kufanya hiyo huduma kama hatujajazwa Roho Mtakatifu.
We cannot do that ministry if we are not filled by the Holy Spirit.
Kwa hiyo leo tuna kanisa ambalo Tunapamba sana.
So today we have a church that we do much on decoration.
Tunapamba sana.
We do a lot of decorations in the church.
Don't get me wrong. There is nothing wrong with that.
Msije mkanielewa vibaya, hilo ni jambo zuri.
Tunachangamka sana hapa.
We dance a lot up here,
But we are not bringing people to Christ,
lakini hatuwaleti watu kwa Kristo,
which is our core calling.
ambao hiyo ndio wito wetu wa msingi kabisa.
Sasa leo nataka niwape nywila.
Now today I want to give you a password.
Nataka niwape code.
I want to give you a code.
Utamletaje mtu kwa Kristo?
How can you bring another person to Christ?
Maana hilo ndilo Kristo analotegemea kutoka kwako.
For that is what is expected of us.
How can you do that?
Unawezaje kufanya hivyo?
Be filled with the Holy Spirit.
Ujazwe na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we ready to be filled and refilled with the Holy Spirit here today?
Je, tuko tayari kujazwa tena na tena na Roho Mtakatifu leo?
Sasa sitaki leo kusema mimi, nataka maandiko yaseme, nataka Biblia iseme.
Now today I won't speak much. I want the Bible to speak by itself.
Are we ready to have the Bible speak to us this morning?
Tuko tayari Biblia izungumze na sisi leo?
Listen to the prophet Joel.
Tumsikilize Nabii Joeli.
Joel chapter 2, verses 28 and 29.
Yoeli 22,
8 na 29.
28 na 29.
Yoeli 2.
Yoeli 2, 8 na 28 na 29.
And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. And also on my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days, says the Lord.
Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume na wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu.
In this verse, the Holy Spirit is revealed.
Katika mstari huu tunaona Roho Mtakatifu anafunuliwa.
And the promise states that there would come a time,
Na ahadi hiyo inaonyesha kwamba kuna nyakati zinakuja,
a different time from the time the prophet who is prophesying was living in.
wakati tofauti na ule ambao nabii huyu alikuwa anatoa au nabii alikuwa akiishi.
And this time that will be coming
Na hizo nyakati ambazo zitakuja hapo baadaye,
will be marked by the outpouring of the Spirit of God upon all flesh, irrespective of gender, irrespective of age, irrespective of social status.
na nyakati hizi zitakuwa na kiashirio kikuu cha mwagiko wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa watu bila kujali jinsia zao, bila kujali nyadhifa zao ambazo wako nazo.
In this world today, there are things that are given out depending on certain conditions and certain statuses and all that.
Katika dunia yetu siku ya leo, vitu vinatolewa kwa kuangalia namna mtu anavyoonekana ama wadhifa walionao katika jamii na mambo yanayofanana na hayo.
The prophet Joel says the Holy Spirit will be poured out upon all flesh,
Lakini Nabii Yoeli anasema kwamba Roho Mtakatifu atamwagwa kwa kila mwenye mwili,
young and old.
kuanzia aliye mdogo mpaka wazee.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want you to note this thing.
Na ninapenda ulitazame jambo hili.
The Spirit was poured out upon
Roho Mtakatifu alikuwa amemwagwa juu ya katika agano lile la kale.
in the Old Testament. Because I want to move you beginning from the Old Testament to the New Testament to convince you that today you need to receive the Holy Spirit because it is the Father's promise for you.
Ningependa nikufundishe kupitia agano la kale mpaka kufika agano jipya ili uweze kuona ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwako.
So the prophet Joel says the Holy Spirit is for all flesh.
Kwa hiyo Nabii Yoeli anasema kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wote wenye mwili.
Are you flesh?
Je, wewe unao mwili?
You are not a robot, are you?
Wewe sio robot, sio?
You are flesh, all right?
Ni una mwili.
The Holy Spirit is for you.
Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako.
Amen.
Amina.
You ready to receive him?
Je, uko tayari kumpokea?
It is for you. If you don't have him, it is just because you have not taken an action to receive him. But he is for you.
Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Kama bado hujampokea, labda ni kwa sababu tu haujachukua hatua, lakini ni ahadi ya Baba kwako.
In addition to the prophet Joel, there were other prophets who spoke of a promise related to a future outpouring of the Spirit.
Pamoja na nabii Yoeli, wako manabii wengine pia ambao walizungumza habari ya mwagiko wa Roho Mtakatifu katika nyakati zinazokuja.
Isaiah, for instance,
Kwa mfano nabii Isaya
Isaiah 33, verse 15.
kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 33 mstari 32 mstari wa 15.
32, 32. Tano. Until the Spirit is poured upon from on high, and the wilderness becomes a fruitful field, and the fruitful field is counted as a forest.
Hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
I want you to see that progression of what happens when the Spirit is poured out.
Napenda uone huo muunganiko wa mambo ambao unatokea pale ambapo Roho Mtakatifu amemwagwa juu ya watu.
The Holy Spirit is poured from on high.
Roho Mtakatifu amemwagwa kutoka juu,
Then a place that was a wilderness,
na sehemu ile ambayo ilikuwa na hali ya jangwa, jangwa kavu.
kavu, Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu anaishi maisha ya kiroho kavu, ya jangwa.
A Christian who is not filled by the Holy Spirit is living in a life like in the wilderness.
It is about time you got out of your spiritual wilderness.
Ni wakati sasa umefika utoke hapo katika jangwa la kiroho.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
So be it. Amen.
Na iwe hivyo, amina.
So a wilderness, when the Spirit is poured upon it, becomes a fruitful field.
Sasa Roho Mtakatifu anapomwagwa katika jangwa inakuwa ni shamba lizaalo sana.
Some of us are not leading a fruitful Christian life because we do not have the Holy Spirit with us.
Wengine hatuishi maisha ya Kikristo yenye matokeo ni kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu ndani yetu.
Not only does this field become fruitful, but it eventually turns into a forest.
Lakini si tu kwamba itakuwa ni shamba lizaalo sana, lakini inabadilika kuwa kama msitu mkubwa.
This is just saying to us, there is so much you are missing when you are not walking closely with the Holy Spirit.
Hiyo inatuambia kwamba yapo mambo mengi ambayo tunayakosa pale ambapo hatutembei na Roho Mtakatifu.
And on the other hand, there is so much you can have when you have the Holy Spirit.
Na hiyo inatuonyesha yako mambo mengi ambayo tutaweza kuwa nayo tunapokuwa na Roho Mtakatifu.
I don't want to go ahead of myself, but I just want to give you this hint quickly that when you have the Holy Spirit, you have access into the supernatural.
Sitaki kwenda mbele ya somo langu, lakini nikupe siri hii tu kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na uwezo wa kuvifikia vile vitu vya kimungu.
Yaani unaweza ukapaa kwenye anga za ulimwengu wa roho ukiwa hapa hapa duniani na kushusha vitu, una download vitu vya kiungu vinakuwa halisi kwenye maisha yako.
You can ascend into the spiritual realm and download everything that God has purposed for you.
I don't know about you,
Mimi sijui kuhusu wewe,
but I really feel like I want and I need to download things from the spirit world to come and affect the physical realm.
lakini ninaona nahitaji kuchukua mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho ili nije nione matokeo yake kwenye ulimwengu huu wa mwili.
So I have good news to you this morning. Your wilderness can become a fruitful field today.
Kwa hiyo asubuhi njema, asubuhi ya leo ni kwamba lile jangwa linaweza kubadilika kuwa shamba linalozaa sana.
Your wilderness can become a full forest today.
Lile jangwa linaweza kubadilika kuwa msitu uliojaa.
All you need to do, receive the Holy Spirit.
Unachohitaji ni kumpokea tu Roho Mtakatifu.
Hebu kila anayetamani na aseme amina.
May every person who desire the Holy Spirit say amen.
Nabii Isaya anaendelea kutuambia 44 mstari wa 3.
Isaiah chapter 44 verse 3.
Verse 3. For I will pour water on him who is thirst and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants and my blessings on your offspring.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Jamani, I am emphasizing the promise of the Father for you.
Ninawekea msisitizo kwamba hii ni ahadi ya Baba kwa ajili yako.
The promise of the Holy Spirit.
Ahadi ya Roho Mtakatifu.
Tena anasema sio kwa ajili yako tu, na kwa uzao wako.
And he's emphasizing that it is not only for us but even our descendants.
Meaning this promise is from generation to generation.
Akimaanisha ahadi hii ni ya kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Jamani, hata watoto wetu, they can be baptized in the Holy Spirit.
Even our children can be baptized by the Holy Spirit.
We must pray for them because the Father's promise is for them also, for our offspring.
Ni lazima tuombe kwa ajili yao kwa sababu ahadi ya Baba ni kwa ajili yao pia, wazao wetu.
Nabii Ezekieli yeye anatuambiaje?
What does Prophet Ezekiel say?
Ezekiel 39:29.
Ezekieli sura ile ya 39 na mstari wa 29.
Ezekiel speaks also of an outpouring of the Spirit.
Nabii Ezekieli pia anazungumza kwa habari ya mwagiko wa Roho Mtakatifu.
He says, and I will not hide my face from them anymore, for I shall have poured out my spirit on the house of Israel, says the Lord God.
Anasema hivi, wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israel, asema Bwana Mungu.
All these prophets are telling us that God, in his promise, pours out his spirit upon his people.
Manabii wote hao wanatueleza ya kwamba Baba ametuahidi mwagiko wa Roho Mtakatifu juu ya watu wake.
Let's listen to Moses.
Sasa twende tumsikilize Musa
And this is a very interesting story in Numbers chapter 11.
katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 11.
Long before Joel or Isaiah or Ezekiel, Moses expressed a desire to see a time like the one they prophesied.
Kabla nabii Ezekiel, nabii Isaya pamoja na Yoeli hawajasema, tunamwona Musa akizungumza namna ambavyo anatamani ule mwagiko wa Roho Mtakatifu.
Guys, can you fix that, please? And we know Moses was a great man of understanding because of his relationship with God.
Na tunafahamu kutokana na mahusiano ambayo Musa alikuwa nayo na Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anaelewa sana.
The children of Israel were in the wilderness.
Wana wa Israeli walikuwa jangwani
They began complaining that they wanted meat.
na wakaanza kulalamika kwamba wanahitaji nyama.
It looks like there was some traces of Maasai blood in the Israelites.
Ni kana kwamba damu yao ilikuwa na damu za Kimasai hivi.
They wanted to eat meat.
Walikuwa wanahitaji kula nyama.
They complained to Moses.
Wakalalamika, wakamlalamikia Musa.
Moses was deeply troubled.
Na Musa alikuwa anasumbuliwa na hiyo hali yao ya malalamiko.
And he goes to the Lord and he says in Numbers 11:14, I am not able to bear all these people alone because the burden is too heavy for me.
Moses anasema kwenye Hesabu 11:14, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa mzigo ni mzito sana wa kunishinda.
Guys, can something be done? This is getting too serious. Unajua Musa ilifika mahali anamwambia Mungu, badala kuendelea kubeba mzigo wa walalamikaji hawa, afadhali uniue.
Moses reached to a place where he's telling God, instead of carrying this burden, I am better off dead than being alive.
Alipoenda kulalamika kwa Mungu kwamba hawa watu mimi wamenishinda,
And when he went before God complaining that I cannot deal with these people anymore,
God told Moses,
Mungu akamwambia Musa,
gather together 70 elders
wakusanye pamoja wazee 70
who were helping Moses with ministration among the Israelites.
ambao walikuwa wakimsaidia Musa na huduma ile katikati ya wana wa Israel.
The Bible says in verse 25,
Biblia inasema kwenye mstari ule wa 25,
then the Lord came down in a cloud and spoke to him and took the Spirit that was upon him and placed the same Spirit upon the 70 elders. And it happened when the Spirit rested upon them, they prophesied, although they never did so again.
Biblia inasema ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Listen to this very carefully.
Sikiliza hii kwa umakini.
Any servant of God,
Kila mtumishi wa Mungu,
God gives them the grace to carry out the calling he has given them.
Mungu anampa kila mmoja wao neema ya kuweza kutumikia ule wito ambao amewapa.
And with that grace comes the Holy Spirit.
Na pamoja na hiyo neema anakuja Roho Mtakatifu.
There are certain things God uses us to do, and you see us do those things and you think we are a very special kind of people, a very spiritual people.
Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kututumia sisi kuyafanya, na unapoona mambo haya yanatokea unaona kana kwamba sisi ni watu maalum sana sana.
Can I tell you a secret?
Je, niwaambie siri?
I am just like you.
Mimi ni kama wewe tu ulivyo.
And if you don't believe me, go ask Mama Ole.
Kama wewe uamini hivyo, nenda kamuulize Mama Ole.
What distinguishes me is the Spirit of God in me that by grace God has given me to enable do the ministry he has called me to do.
Kinachonitofautisha mimi ni ile neema Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameweka ndani yangu ili kunipa uwezesho wa kufanya huduma hii ambayo ameniita kuifanya.
So in the Old Testament, the Holy Spirit was not upon everybody.
Kwa hiyo katika Agano lile la Kale Roho Mtakatifu hakuwa juu ya kila mtu, hapana.
He was specially given to leaders to enable them do that which God has called them to do.
Alikuwa ametolewa Roho Mtakatifu kwa wale viongozi tu ili kuwawezesha kufanya yale ambayo Mungu alikuwa amewaita kuyafanya.
Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa juu ya Musa.
Now the Holy Spirit was upon Moses.
Na ndio maana Musa aliweza kufanya hayo yote aliyoyafanya, kushughulika na watu hawa kichwa ngumu, shingo ngumu waitwao Waisraeli.
And that's why Moses could deal with the Israelites however hard-headed they were.
Mambo yalivyomfika hapa, Mungu akamwambia, mbona hii shughuli ni rahisi?
And when Moses reached to the limit, this is what God is telling him.
Tafutia wazee 70, wale wazee actually walikuwa 72.
Now go and find among the Israelites 70 elders.
Nitahamisha sehemu ya roho yangu iliyo ndani yangu, ndani yako,
Now I'm going to transfer spirit that is upon you, and it will be upon them,
nitawavalisha ili wawe na neema na nguvu kama niliyokupa,
so that they will get the grace and the strength that I have given you,
wakusaidie kushughulika na hawa watu wangu hawa
so that they can help you to deal with all these people, which are very hard to deal with.
wagumu. So when they came,
Kwa hiyo walipokuja, the 70 elders,
wale wazee 70, the Spirit of the Lord that was in Moses was transferred in them.
Roho Mtakatifu ambaye alikuwa juu ya Musa akahamishwa kwenda juu yao pia.
And one indicator that the Spirit had entered them, they began to prophesy.
Na mojawapo ya ishara ya kwamba sasa Roho Mtakatifu yupo ndani yao, wakaanza kutoa unabii.
Na wewe leo ukijazwa Roho Mtakatifu utaanza kutabiri kwa njia inayoitwa kunena kwa lugha mpya.
And when you be filled by the Holy Today you will start to prophesy by speaking in tongues.
An indicator that he has come in you.
Ishara ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja juu yako.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Wale wazee walipoitwa,
When the elders were called,
there were a total of 72 elders helping Moses.
walikuwa kama wazee 72 ambao walikuwa wanamsaidia Musa.
Wawili hawakuwepo.
Two of them were absent.
Walikuwa shambani huko, they were in the field.
They were in the field.
Doing what? I don't know.
Walikuwa wanafanya nini mimi sifahamu.
But the moment God transferred the Spirit to these 70 that were present with Moses,
Lakini pale Mungu alipoachilia Roho Mtakatifu kwa wale wazee 70 ambao walikuwa pamoja na Musa,
Roho yule yule akasema wale wawili ambao hawapo hatuwaache. Akawakuta huko huko shambani, akawajaza, nao wakaanza kutabiri.
the same Holy Spirit, he went to the two elders who were in the field and he filled them also.
Habari zilipokuja, msaidizi wa Musa anaitwa Yoshua akamwambia, hiyo hapana, hebu wakataze wasiendelee kuhubiri.
And the news reached to Joshua, who was helping Moses, and he somehow restricted them from doing that, continuing to prophesy.
Pale Numbers 11:29.
Unaweza ukaona hiyo kwenye Hesabu 11:29.
Hili jibu la Musa kwa Joshua anayesema wakataze hawa wawili wasitabiri linatupa somo moja muhimu sana.
This is how Moses responded to Joshua, and there is a lesson that we should learn.
Numbers 11:29.
Hesabu 11:29.
Moses said to Joshua, "Are you jealous for my sake? Oh, that all the Lord's people were prophets and that the Lord would put his spirit upon them."
Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake.
Yaani kimsingi Musa anasema swala hapa sio kuwanyamazisha hawa wawili.
Moses is saying that it is not our responsibility to shut up these people.
Ninatamani laiti Bwana angemwaga roho wake juu ya Israeli wote.
I desire that the Holy Spirit will be poured in all Israelites.
Because as a leader, Moses knew that if the entire nation were baptized in the Holy Spirit, his burden of dealing with them would become much lighter.
Kwa sababu Musa kama kiongozi alikuwa anajua kwamba kama ili taifa lote watu watajazwa na Roho Mtakatifu, ule mzigo yeye kuwaongoza ungekuwa umeondolewa kwa asilimia kubwa.
Jamani, washirika ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu huwa ni wagumu kwa sababu hawana msaidizi wa kuwalainisha na kuwanyorosha.
Believers who are not filled by the Holy Spirit, they are so hard because they do not have a helper to help them through.
So they have a lot of things ambayo yamepinda pinda.
They have a lot of meandering in their lives.
Na hiyo inatupa kazi sisi wachungaji.
And it gives us a burden as leaders.
Ndio maana leo naomba mjazwe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
That's why it is my prayer for you to be filled by the Holy Spirit,
Mtupunguzie mzigo wa kushughulika na mambo yenu.
so that you will relieve us from this burden to deal with these issues.
Roho Mtakatifu atakuwa anadili nayo yeye mwenyewe.
Some of the issues the Holy Spirit will be dealing with them.
Hebu sema amina.
Say amen.
Uko tayari kupokea Roho Mtakatifu leo?
Are you ready to receive the Holy Spirit?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu ngoja tuangalie mambo machache kidogo tena. Sasa nataka niangalie hii ahadi ya Baba sasa.
Now I want us to look on this promise of the Father.
Kwanza tunamuona Yesu mwenyewe.
So we see Jesus himself
Easter ya kwanza.
on the very first Easter.
Easter si wa Resurrection Sunday, eh?
Tunafahamu kwamba Easter ni ile siku ya ufufuo.
Si ndio Pasaka, eh?
That is Passover, right?
Siku ya Pasaka ya kwanza duniani.
The very first Passover on earth.
Jesus, having resurrected from the dead,
Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu,
he appears to his disciples
akatokea kwa wale wanafunzi wake
who were in a room, in a certain house.
ambao walikuwa wamekusanyika kwenye chumba, kwenye nyumba fulani.
In John chapter 20, verse 22,
Kwenye kitabu kile cha Yohana 20:22,
having told them, "Peace be with you,"
alipokuwa anawaambia kwamba amani iwe juu yenu.
the Bible says he breathed on them and he said to them, "Receive the Holy Spirit."
Biblia inasema ya kwamba
Akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawavuvia Roho Mtakatifu na akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Na mimi leo ninakujia kwa jina la Bwana Yesu na kuambia pokea Roho Mtakatifu.
And I come to you through the name of the Lord, receive the Holy Spirit.
Receive the Holy Spirit in the name of Jesus.
Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
He is the Father's promise for you.
Yeye ni ahadi ya Baba kwa ajili yako.
Don't forget that, please.
Usisahau jambo hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jesus told his disciples, "Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high." Luke 24:49.
Luka sura ile ya 24 mstari wa 49, Biblia inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Hapo ilikuwa ni kabla ameshafufuka, kabla hajapaa kwenda mbinguni.
That was before Jesus ascended to heaven after his resurrection.
Mahali pengine anasema sitawaacha kama yatima.
In other place he said that I will not leave you as orphans.
Leo jamani, si tumesema tunaambiana ukweli?
We have promised each other to tell each other the truth.
Kama umeokoka na huna Roho Mtakatifu,
If you are born again Christian, not filled by the Holy Spirit,
wewe ni sawa na mtoto yatima.
you are just like an orphan.
Sasa leo ninakuja hapa kusema tuhitimishe uyatima. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Today I am proposing to you, let us end up this orphanage thing, receive the Holy Spirit.
Jesus said, I will not leave you as orphans.
Yesu anasema sitawaacha ninyi kama yatima.
I'm going to send you another helper.
Nitatuma kwenu msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu
The Holy Spirit, who is promised to you.
ambaye ameahidiwa kwa ajili yako.
Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake hapa, nimewaachia huduma ya kufanya, lakini msianze kwanza.
So he's telling his disciples, I have given you an assignment to do, but do not start it yet.
Wait until the helper comes.
Subirini mpaka pale msaidizi atakapokuja.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Jesus was talking about the promise of the Father.
Yesu alikuwa anazungumzia ahadi hii ya Baba
In Acts chapter 1,
katika kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza.
we have read that already.
Tumeshasoma hapo tayari.
They were assembled in the house.
Walikuwa wamekusanyika katika ile nyumba.
Jesus commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now.
Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza ninyi kwa maji, bali mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
So the Holy Spirit links the promise of the Father with baptism in the Holy Spirit.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu.
I mean Jesus. Jesus links the promise of the Father with baptism in the Holy Spirit.
Kwa hiyo Yesu anaunganisha hii ahadi ya Baba ambayo ameitoa na ujazo wa Roho Mtakatifu.
I have quick references. I will not read those. You will read yourself. John is saying the same thing, and it is recorded in all the four Gospels, Matthew 3:11, Mark 1:8, Luke 3:16, John 1:33. Hebu tuiangalie quickly hiyo Matthew 3:11.
Yohana pia amezungumza habari hizi na unaweza ukaona mahali tofauti kwenye maandiko, lakini sisi tusome kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 3.
It says, I indeed baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire.
Biblia inasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto.
Huyo mwenye kubatiza in the Holy Spirit and fire is Jesus Christ.
The one who baptized by the Holy Spirit and by fire is Jesus Christ.
The prophets in the Old Testament referred to the Holy Spirit in terms of being poured out upon.
Wale manabii kwenye Agano la Kale walikuwa wanamzungumza Roho Mtakatifu kwa namna ya kwamba atamwagwa juu ya watu.
And John And Jesus and the New Testament generally uses the word baptism.
Na Yohana, Yesu na kwenye Agano la Kale tunaona wakizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu kama ubatizo.
Baptism comes from the Greek word baptizo, which means to immerse totally and completely in water.
Neno hili baptism ama ubatizo linatokana na neno hilo la Kiyunani ambalo linamaanisha kuzamisha kabisa ndani ya maji.
So when John says Jesus will baptize you with the Holy Spirit,
Kwa hiyo Yohana anapozungumza kwamba atawabatiza kwa Roho Mtakatifu Yesu,
get a picture
pata taswira hii kichwani mwako, katika tafakari yako pata picha hii.
in your imagination of the hands of Jesus taking you
Mikono ya Yesu ikikuchukua
and immersing you completely in the Holy Spirit
na kukuzamisha ndani kabisa ya Roho Mtakatifu
in such a way that your life is now covered with the Holy Spirit.
kwa namna ambayo sasa maisha yako yamezungukwa na Roho Mtakatifu.
Ndio maana unapata ujasiri wa kufika mahali unasema, sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye yu hai ndani yangu.
And that is when you reach to a point of saying that no longer I who is living, but Christ in me.
That's why the writer of Colossians 3:3 tells us, my life, our life is hidden with Christ in God.
Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwenye Wakolosai 3 ya kwamba maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu.
Yeah. I'm not sure if you are getting that thing.
Sina uhakika kama unaipata hiyo picha.
Your life
Maisha yako
is hidden together with Christ.
yamefichwa pamoja na Kristo.
It's like Christ has wrapped himself around you.
Ni kama vile Kristo amejizungusha kukuzunguka wewe,
And then you together with Christ are wrapped in God.
na wewe pamoja na Kristo mmefungwa ndani ya Mungu.
Mimi naitaga hiyo double layer protection.
Naita mimi huo ni ulinzi ambao ni double layer.
Whoever wants to get you must first get through God, which is
Yeyote ambaye anataka kukupata wewe lazima kwanza apite kwa Mungu, ambayo ni kitu hakiwezekani hicho.
impossible. And supposing it were possible,
Na kama labda tungefikiri inawezekana,
he still had to get through Christ
lazima kwanza ingebidi apite kwa Kristo ili aweze kufika kwako, na kama hilo lingewezekana.
to get to you, if that were possible. Mimi nimeona hilo kwenye maisha yangu.
And I have seen that happening in my life.
Siku pale Morogoro nilipopigwa, nasema trailer kazoa tairi moja la upande hiyo, aliofyeka akaondoka nayo.
When I encountered that accident in Morogoro.
But because sijamaliza assignment bado,
But because I have not finished my assignment yet,
Mercy said no.
rehema za Bwana zikasema hapana,
You ain't touching my servant.
hawezi kumgusa mtumishi wangu, bado sijamalizana naye.
I'm not done with him yet. Nami nataka nikwambie kwa jina la Yesu,
And I want to tell you by the name of Jesus,
you will not die prematurely.
hautakufa kabla ya wakati wako.
You must live to accomplish your divinely assigned work here on earth
Utaishi ili uweze kutimiza kusudi lako
and declare the works of God.
na kutangaza wema wa Bwana.
You will only go when your time that has been determined by God has come.
Utaenda tu pale ambapo ule muda ambao Mungu aliupanga ukifika.
The Holy Spirit wraps us.
Roho Mtakatifu anatufunika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninakaribia kumaliza.
I'm almost finishing my sermon today.
Nataka ubatizwe na Roho Mtakatifu.
I want you to be baptized by the Holy Spirit.
Utabatizwaje?
And how are you going to be baptized?
Omba.
Pray.
Ask.
Omba.
Jesus spoke often of the promise of the Holy Spirit.
Mara nyingi Yesu amezungumza kwa habari ya ahadi ya Roho Mtakatifu.
Once he made a stark comparison between our natural fathers and our heavenly Father.
Kuna mara ambayo alizungumza akionyesha muunganiko ama mfanano, kulinganisha kati ya baba zetu hawa kimwili na baba wa mbinguni.
Ulinganifu. In Luke 11:11,
Katika kitabu kile cha Luka 11:11.
Jesus asked, if a son asks for bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish?
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Of course, we know that our earthly fathers expend themselves to meet our needs as their sons and daughters.
Kwa sababu twafahamu ya kwamba baba zetu hawa waliotuzaa wana jukumu la kukutana na mahitaji yetu kama watoto wao.
So after establishing that generous and provisional care of earthly fathers, Jesus said in verse 13, if you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him?
Kwa hiyo Yesu baada ya kuonyesha mfanano huo, ulinganifu huo, anasema hivi mstari ule wa 13 wa Luka, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao?
To receive the Holy Spirit, you must desire him and ask to be filled with him.
Kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima wewe utamani na uombe kujazwa na Roho Mtakatifu.
You must ask.
Ni lazima uombe.
You must desire.
Ni lazima uwe na hiyo shauku.
The promise of God that was given through the prophet Joel
Ile ahadi ya Baba ambayo imetolewa kupitia Nabii Yoeli
was partially fulfilled on the day of Pentecost.
ilitimizwa kwa sehemu tu ile siku ya Pentekoste.
In Acts chapter 2, verses 1 through 4, when the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Biblia inasema kukaja ghafla hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Roho alishuka siku ya Pentecost.
The Spirit came on the day of Pentecost.
And those who received him began to speak in new tongues
Na wale waliompokea walianza kunena kwa lugha mpya
as a sign that they were filled with the Holy Spirit.
kama ishara ya kwamba sasa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
The people around them were surprised.
Wale watu waliokuwa wamewazunguka wakapigwa na butwaa.
And they asked in verse 12, what could this mean?
Na mstari ule wa 12 wakawa wanauliza jambo hili lamaanisha nini?
Tunamwona pale Peter anawajibu mstari wa 16, anawaambia, this is that which was spoken by the prophet Joel.
In verse 16, Peter is responding to them telling, this is what, hiki ndicho ambacho Yohana alituambia.
Kumbuka, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwa ajili yako. Baba ni mwaminifu kutimiza ahadi yake.
Remember, the Holy Spirit is the promise of the Father to you, and he is faithful to fulfill his promise.
He promised through the prophet Joel that in the last days he will pour out his Spirit, and he fulfilled it on the day of Pentecost. The Spirit was poured out from heaven, and he filled all those that were in that upper room, 120 disciples altogether.
Aliahidi kupitia Nabii Yoeli kwamba angemwaga Roho wake Mtakatifu, na tunaona utimilifu wa ile ahadi katika siku ya Pentekoste walipokuwa wamekusanyika wale wanafunzi wa Yesu Walijazwa kwa Roho Mtakatifu.
Jamani, sisi ni wa Pentekoste.
We are Pentecost.
Lazima tujae Roho Mtakatifu.
We must be filled by the Holy Spirit.
That is one distinctiveness that differentiates us from others.
Hiyo ni sifa mojawapo ambayo inatutofautisha sisi na waamini wa aina nyingine.
Nina maandiko mawili ya kusoma alafu tuingie kuomba.
I have two scriptures and then we will go and pray.
Yohana 7:37 na 38, tunaona mwaliko wa Yesu hapo, anasema, if anyone thirsts, let him come to me and drink. He who believes in me, as the scriptures has said, out of his heart will flow rivers of living water. And verse 39, but this he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive, for the Holy Spirit was not as yet given, because Jesus was not as yet glorified.
Yohana 7:37 anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Naomba tusimame.
May we all stand up, please.
As I read this last scripture,
Nilipokuwa ninasoma kifungu hiki cha maandiko tumesoma mwisho,
Jesus is inviting us to come to the fountain of life.
Yesu anatualika tuje katika kijito hiki cha uzima.
Come to him and drink
Njoo kwake ili uweze kunywa
of the water he gives, referring to the Holy Spirit,
maji anayoyatoa, akimaanisha Roho Mtakatifu,
so that from within your inner being there shall be rivers of living water overflowing, meaning the power of the Holy Spirit in your life.
ili kutoka ndani yako vitiririke vijito vya maji ya uzima, akimaanisha nguvu za Roho Mtakatifu.
There is one case in a place called Ephesus where there were people who had come to the Lord.
Kuna kesi moja ambayo ilitokea pale Efeso, kuna watu ambao walikuwa wanamjia Yesu.
But like you, who is not yet baptized in the Holy Spirit, they were not filled with the Holy Spirit yet.
Lakini kama wewe ambaye bado hujajazwa na Roho Mtakatifu, wale watu pia walikuwa hawajajazwa kwa Roho Mtakatifu.
Sasa hebu tusikilize walipokeaje, kwa sababu hiyo ndio namna nataka na wewe sasa hivi uje upokee.
Now let us listen, how did they receive the Holy Spirit? Because it will be in the same manner that I desire you receive the Holy Spirit.
Matendo 19, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Acts 9:1 up to 7.
And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, Acts 19, and finding some disciples, he said to them, did you receive the Holy Spirit when you believed? And I'm asking someone here today, did you receive the Holy Spirit when you believed?
Je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulivyoamini?
So they said to him, we have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. Yani hatujasikia hata kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. And he said to them, into what then were you baptized? So they said, into John's baptism. Then Paul said, John indeed baptized with a baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who would come after him, and that is on Christ Jesus. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. Now listen, verse 6. And when Paul had laid hands on them, the Holy Spirit came upon them, and they spoke with the tongues and prophesied. Now the men were about 12 in all.
Biblia inasema ikiwa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Timu ya kusifu na kuabudu, njooni mbele hapa tafadhali.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12.
Jamani, ujazo wa Roho Mtakatifu hauna complication yoyote.
The baptism of the Holy Spirit is not complicated.
Amini, tamani, omba, wekewa mikono,
Just believe, desire, pray, be laid hands on, and then you can be filled by the Holy Spirit.
unajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninawaandaa wazee wangu na madeacons, all church leaders, we want to lay hands on people. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu na unataka kujazwa, tafadhali kimbia hapa mbele.
If you're not filled by the Holy Spirit and you desire to be filled by the Holy Spirit, please run forward.
Najua umeokoka vizuri sana, unampenda Yesu, lakini hujapokea ahadi ya Baba.
I know you are born again Christian and you love Jesus.
Njoo upokee.
Please come and receive this promise from your Father.
Na najua watu wengi hamjajazwa. Kuna wengine mnadhani kuja mbele kuonekana hujajazwa ni aibu. Hapana.
And I know a lot of people who are not filled by the Holy Spirit.
Njoo pokea ahadi ya Baba.
Come and receive the promise of the Father.
Elders and leaders, please, naomba mkae mstari kwamba mtu anaweza kapita katikati. Hebu wapange Michael, wapange.
Please line up so that every person would have another person praying upon them.
Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, hujanena kwa lugha, please come.
If you're not filled by the Holy Spirit, by speaking in tongues, please come forward.
Usiwe Mkristo unayeishi jangwani.
Do not be a Christian who is living in a wilderness.
Unyeshewe mvua ya Roho Mtakatifu leo.
Njoo Roho Mtakatifu mvua yake ikunyeshe.
Tengenezeni mstari na mwache nafasi, viongozi wapite kuwawekea mikono.
Atamani maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Njoo, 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 pokea ahadi ya Baba.
Please come forward. Come and receive this promise from your Father.
Nafsi yangu ya kutamani. Oh, roho yangu nayo, roho yangu yaona kiu. Oh, kama ya oh, wewe Baba, ninaomba unijaze, nijaze, oh, niweke karibu nawe. Yeah. Oh, nirejeshe furaha. Wewe Baba.
Hebu ngoja nitoe maelezo fulani. Unajua kumpokea Roho Mtakatifu wala hakuna ugumu wowote. Ni ahadi ya Baba. Sikiliza. Tutakuombea, lakini na wewe fungua kinywa chako. Unaweza ukaanza kusikia kinywa chako kinasema maneno ya ajabu ajabu. Achia. Hiyo ndio inaitwa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hebu wote kwa pamoja sema maombi haya baada yangu. Hebu sema, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
asante kwa ajili ya ahadi yako kwa ajili yangu, ahadi ya Roho Mtakatifu.
asante kwa ajili ya ahadi ya Roho Mtakatifu.
Yeye ni Roho Mtakatifu, anakaa mahali patakatifu.
Yeye ni Roho Mtakatifu, anakaa mahali patakatifu.
Naomba unisamehe dhambi zangu, naomba unitakase, moyo wangu uwe mahali sahihi anapokaa Roho Mtakatifu.
Naomba unisamehe, uwe mahali sahihi anapokaa Roho Mtakatifu.
E Roho Mtakatifu, ninakutamani sasa, nina kiu nawe, karibu unijaze, uwepo moyoni mwangu.
Ee Roho Mtakatifu, ninakutamani sasa, nina kiu nawe, karibu unijaze, uwepo moyoni mwangu.
Basi anza kuomba sasa tunapoendelea. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Pokea Roho Mtakatifu, ni ahadi ya Baba kwa ajili yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Holy Spirit. Karibu Roho Mtakatifu. Viongozi, endelea kuweka mikono yenu juu yao. Na wewe unaoombea, usinyamaze, fungua kinywa, maana Roho Mtakatifu atadhihirisha uwepo wake kwa kinywa chako. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit in the name of Jesus. Receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Robo shaka patora la raba seka patora la raba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa hivi utashuhudia kinywa chako kinanena maneno ya ajabu katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Rikobosopatoroloroboshikarabas. Ropotorolororororobo. Rikoboshakaba. Shuka Bwana, shuka Roho Mtakatifu. Bwana, timiza ahadi yako kwa watoto wako. Tumekuja mbele zako, tuna njaa, tuna kiu. Rekabasabataralarabebe. Rekabashapataralararabas. Rikapatorolorororobo. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Ni ahadi ya Baba kwa ajili yako. Be filled with the Holy Spirit. Ora kabasabo. Rekopalorobo shapatororobo. Rekoboyorobobo. Baba, wajaze watoto wako. Baba, wabatize watoto wako. Orekoshika. Tumekuja kupokea ahadi yako Baba. Tumekuja kupokea ahadi yako. Pokea ahadi ya Baba. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Fungua kinywa chako. Ruhusu hiyo lugha ya ajabu. Ni lugha ya Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Rekobos. Rekabatorolabos. Rekobosabatayaraba. Rembokotorolabatikara. Ameshuka, ameshuka, ameshuka. Kuna watu naona wameshajazwa tayari. Kuna watu naona Bwana ameshawashukia na Roho Mtakatifu. Kuna watu wameshapokea ahadi ya Baba. Oh, usikate tamaa. Ni ahadi ya Baba. Baba ni mwaminifu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea sasa. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. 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 Receive the Holy Spirit. Orekobos. Jerekobos. Iralaboshekabataralaba. Krombosopotorilaba. Rikoposopotorilaba. Ripotoriapakapatasapa. Kribopoloramoshekaba.